Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi amarana biddu'a wa fataha alaina baba alqubuli warraja وتفضل علينا بالإجابة وجزيل العطاء، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي أرسله الله رحمة وضياء، وعلى آله وأصحابه الأطفياء الذين تمكسوا بالمحجة البيضاء ليلها كنهارها وحملوا من بعده الرسالات الحق إنجاء البقاع والأرجاء. أما بعد، أيها المستمعون الكرام في العالم, wale ambao mnatufuatilia katika vipindi vyetu hivi ambavyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vina faida kubwa sana, na kwa yule ambaye atakuwa amefuatilia basi kuna faida kubwa ya kuweza kupata katika mambo yetu haya mbalimbali. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amemwambia Mtume kwamba fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha au wakumbushe au toa ukumbusho, kwa sababu ukumbusho utamfaa aliyeamini. Kwa hiyo binadamu anapokuwa labda kidogo amesahau, kwa sababu wasummiya al-insana binisbati nisyan, kwamba ameumbwa binadamu ni mtu wa kusahau sahau. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikamjia katika maisha yake akawa anasahau sahau au akapitikiwa katika yale mambo mbalimbali. Kwa hiyo kupitikiwa kwake katika maisha, kupitikiwa kwake katika utafutaji, katika mambo mbalimbali, maradhi, huenda labda akapita njia iliyokuwa sio. Kwa hiyo ile njia akiipita na ile njia sio, lengo letu sisi ni kumrudisha katika ule mstari wa haki ambao akaujua, akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akajua kwamba hii ndiyo njia ya haki na hii ndio njia ambayo binadamu anatakiwa aweze kuifanya, na Mwenyezi Mungu katika njia ile analeta kheri, kwa sababu anajua ndio njia ambayo ya haki ya kustahiki katika aiza kuombwa au njia ya kuiendea kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika maudhui yetu ya leo tutakwenda kwa kuzungumza umuhimu wa dua na mtu kumfanyia dua akiwa mbali. Je, dua inamfika? Na kama inamfika basi kwa nini watu wasifanyiwe dua katika aina mbalimbali, katika miji mbalimbali, katika maeneo mbalimbali? Umuhimu wa dua na mtu aliyekuwa mbali ambaye labda mgonjwa au labda anaumwa au labda amepata mitihani lakini yupo katika maeneo tofauti. Kwa mfano mimi labda niko Tanzania, lakini mtu muhusika labda yuko Oman, yuko Qatar, yuko Dubai, yuko Holland, yuko katika nchi mbalimbali za kidunia. Je, unaweza kumfanyia dua na dua ikamfika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tuangalie kwamba je, jambo hili linaweza kumfika yule mtu ambaye akafanyiwa dua, labda akapata madhara, labda akahitaji dua, labda akasomewa dua mbalimbali. Je, ile dua itamfika haki lillahi tabaraka wa taala? Kwanza lazima tuangalie kwanza, kabla sijaingia katika imada, fadhila za kuomba dua, yani zile fadhila zake dua, mwenye kuomba dua anapata fadhila gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala tabaraka wa Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara, wakikuuliza Muhammad kuhusu mimi, waambie mimi nipo karibu, na ikubali dua ya mwenye kuniomba anaponiomba mimi. Kwa hiyo wanitii mimi na waniamini. Ina maana sharti la kwanza, msomaji dua au anayeomba dua lazima amtii Mwenyezi Mungu bima amara Allah, katika mambo yote aliyomwamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili, baada kufanya hayo mambo ya kumwamini Allah, lakini vile vile kwamba amtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akiwa mtu labda ni shekhe, ikiwa ni ustadhi, ikiwa ni mwalimu, ikiwa ni mtu ambaye anafanya dua, akifata masharti ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na sharti la kumwabudu Allah na kumwamini, manake aamini kwamba kile anachofanya au kile anachomfanyia yule aliyemkusudiwa kwamba kitamfaa, kitampa manufaa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema basi mimi najibu dua ya yule ambaye aliyeniomba kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kama basharana almu'minina bi anna subhanahu wa ta'ala, kama alivyotupa bishara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yastajibu dua, Mwenyezi Mungu anajibu dua ya mtu, yani dua inajibiwa ibadihi almukhlisin, lakini kwa ibada, dua ile ni ibada kwa waja wema. Ina maana mja anapokuwa mwema, basi dua yake hujibiwa kwa haraka, tofauti na mja asiyekuwa mwema. Na ili labda twende kidogo kwamba kuna watu ambao labda sio wema, wanafata vitu vingine, labda wana madhambi, wana mambo wanafanya. Kwa hiyo mtu kama huyu kama atakuwa anaomba dua, hata kama akimfanyia mtu dua, haiwezi dua ile Mwenyezi Mungu akaikubali, kwa sababu tatizo kwamba yule aliyeomba dua hajakizi vigezo vya kumwombea dua yule mtu aliyekusudiwa. Ingawa dua unaweza kujiombea mwenyewe, lakini tunasema kwamba kuna baadhi ya watu mtu anaweza kujiombea mwenyewe akaona bado hajapata nguvu, akatafuta msaada labda wa mtu ambaye almukhlisin, ni waja wema ambao wanaweza wakamuombea dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili akalikubali dua ile, kama Mtume alivyoombea baadhi ya maswahaba, aliwafanyia dua, aliomba dua kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba utie Uislamu katika nafsi ya Saidina Umar, na kweli Saidina Umar akapata ilhamu ya kuingia katika Uislamu kwa dua ya Mtume Muhammad kina Abubakar, wote hao biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mwenyezi Mungu akasema katika suratu Ghafir dhambi, suratul Ghafir, kwamba niombeni na mimi nitakupeni. Na maana maombi ya dua hayahitaji mpaka, hayahitaji nchi, hayahitaji maeneo, hayahitaji sehemu, labda sehemu fulani ndio itakubaliwa dua, sehemu fulani haikubaliwi dua. Ingawa kuna maeneo ambayo ukiomba dua basi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume kwamba dua zinakubaliwa, makamu Ibrahim, Safa na Marwa, ukienda ukizunguka pale katika Alkaba ule mzunguko, kuna maeneo ambayo tit for tat ukiomba dua basi yanajibiwa. Walladhina yastahanuna ani du'a fa inna Allaha la ya'ba bihim, na Mwenyezi Mungu akasema wale wanaetaka kumuomba Mwenyezi Mungu basi naye Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu hawajali. Kwa hiyo anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna watu ambao wanaomba Mwenyezi Mungu lakini hawamjali. Yule muombaji dua anatakiwa anapoomba dua aeke nia madhubuti kwamba anamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika lile jambo ambalo anakwenda kuliomba. Na watu wengi sana wanakosea katika uombaji wa dua kwa sababu nia haipo wala makusudio hamna. Mtu anafanya tu, akiambiwa kufanya dua anafanya tu. Kuna watu ambao unaweza kuwafanyia dua na Mwenyezi Mungu akaleta ijaba kwa hafla, kwa haraka. Yani ukamfanyia mtu mgonjwa labda anaumwa, au labda ukamwombea mtu labda akafanikiwa kwa haraka. Lakini je, ule uharaka ambao umetokea inasababishwa na nini? Kwa sababu yule muombaji anakuwa tayari ashatimiza yale masharti ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Mwenyezi Mungu huwa anajibu ile dua kwa haraka kabisa. Lakini vile vile la yanfaa hadhara min qadar walakinna ad-du'a yanfa'a mimma nadhala wa mimma lam yadhala fa alaykum bidu'ai ibadullah. Hadhari haizuii kudura ya Allah, lakini dua ni kinga. Yani anasema kwamba tumesema kwamba hadhari yani kupata matatizo, yani kurogwa labda au kupata mashetani labda au kuingia katika mitihani mbalimbali ya maradhi, sasa kufanyiwa usiku vituko, ile ni hadhar. Lakini walakinna dua yanfaa mimma nadhala mimma lam yadhal fa alayhi bidua. Lakini mtu anatakiwa ile hadhari ambayo ajiekee ni kujifanyia kinga ya dua. Yani mtu yoyote ambaye labda ana mali zake, labda sasa ana maisha yake, labda ana kazi zake, ana watoto wake, akawajaba hajapata mtihani wowote ule ambao Mwenyezi Mungu alimpa, basi ajihadhari na kinga. Nikisema kinga ni hizi dua ambazo mtu huwa anafanyiwa au anajifanyia mwenyewe, ni kinga kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu hayyun karimun, yastahi idha rafa'a rajulu ilayhi yadahu an yuraddaha sifran haisina. Mwenyezi Mungu mtukufu ni mwenye kuona haya, naye ni karimu. Akinyanyua mikono mtu kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu humrejeshea mikono ile, hawezi kumrejeshea mitupu ile mikono, lazima itarudi na vitu. Mwenyezi Mungu yu hai, na akimuona mja, idha rafa'a ar-rajulu ilayhi, kwamba mtu kainua mikono anasema ya Allah, Mwenyezi Mungu, mja huyu labda ametoa labda sadaka yake, ametoa kwa sababu labda amesaidia mayatima. Ya Rabbi, labda mja huyu ametoa kwa sababu watu wapate iftari katika mwezi mzima wa Ramadhani. Kuna mtu sitaki kumtaja amejitolea katika hili kwa sababu ya Allah, ili watu wapate familia kama 100 zipate iftari kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kama huyu Ana fadhila gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo mtu anapoinua mikono kumuombea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema ya Allah, mja huyu kwa neema zako, kwa baraka zako, unatuona sisi tunashughulika na watu wengi, kila mwaka tunatoa sadaka kuwapelekea mayatima. Tuna familia karibu 500 zinahitaji mwezi wa Ramadhani kama huu kuwapatia familia ile, ili mradi wasife na njaa na wafunge. Kuna watu wanafunga lakini wallahi alazim imefika wakati wa kufuturu hawana cha kufuturu, wanafuturu maji na tende, na familia zao zinafunga, watoto wanajifundisha kufunga, wana miaka 9, wana miaka 10, lakini wallahi alazim cha kuchemsha pale hakipo, yani kile cha kupikwa pale hakipo. Watoto ni mayatima, familia pengine ina mtihani, baba kaondoka, mama kaondoka, watoto wanaishi wao wenyewe. Lakini wallahi alazim kuna watu ambao wanafanya mambo haya ya kheri, wanatoa kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo tukiinua mikono yetu kumuombea Mwenyezi Mungu, mja huyu yupo labda katika nchi fulani, ametoa hichi alichokitoa kwa ajili ya familia hizi, ya Rabbi mnyanyue, msaidie, mpe baraka, mfungulie. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu dua, na kule alipo kokote basi itamfika dua ile, kwa sababu tumenyanyua mikono kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ud'u Allah wa antum mulquna bil ijaba, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombeni Mwenyezi Mungu na mtegemee kujibiwa. Yani sisi tunaomba dua, wewe unayeomba dua, tunahitaji kwamba tunajua Allah atatujibu dua zetu. Wa amalu anna Allah la yastajibu min qalbi al-ghafir, na ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaghafilika wala hataki mtu apumbazike na dunia. Yani mtu anayeomba dua anatakiwa aache mambo ya kidunia, haya mambo ambayo ya kidunia ambayo yatasababisha dua yake isiweze kujibiwa. Kuna vitu ukivifanya dua haijibiwi, na ndio maana kuna watu wanaomba dua leo, wanasoma vitabu, mtu kasoma kitabu hichi, mtu kasoma elimu hii, mtu kasoma dua hii, lakini anaona kwa nini kila nikimuombea dua mgonjwa huyu lakini bado hapoi? Lakini kwa nini? Wake wanasema basi kwa labda nyinyi wenzetu labda mmetoka katika koo labda za masharifu, labda koo kubwa, labda mmetoka katika watu wa ulul ilmi, labda watu wenye elimu, familia zenu labda ndo sisi ni kama nyinyi, la yanfa'u lana, sisi hatuna kitu, lakini tunaomba dua na Mwenyezi Mungu anajibu, kwa sababu anajua tunaweza kujua masharti ya dua. Kwa hiyo muombaji wa dua yote yule ambaye atakuwa anaomba dua ategemee mambo ya kujibiwa na ategemee kuacha lagwi katika lile jambo ambalo lipo. Lakini tunajiuliza, je, mtu ambaye yuko mbali dua itamfika au haimfiki? Yani kikusudia kwamba mtu labda yuko katika nchi mbalimbali, labda amekuja WhatsApp kwa tatizo lake, labda amekuelezea mimi nina shida kadhaa, labda mimi nina mtihani, labda mimi nina maradhi, labda mimi nauguza jambo fulani, je, dua ile itajibu? Qala tabaraka wa taala, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu ila akhir al-aya. Na waliokuja baada yao wanasema Mola wetu tusamehe sisi, na Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu waliotutangulia. Kwa nini ukasema Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu waliotangulia? Ndugu zetu sisi waliotangulia ni wapo waliotangulia ambao Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wao wana haki sisi tumuombee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tupate neema katika ile neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea. Kwa hiyo mtu anaomba dua kwa sababu ya jambo lile ambalo analomuombea mwenzake na aliyemuombea yeye kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Allah akamwambia Mtume, wastaghfir li dhanbika walilmu'minina walmu'minati, na tubu dhambi zako, lakini vile vile na wanaume na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake waombee msamaha. Kwa hiyo mtu labda kama yuko Marekani, labda kama yuko nchi tofauti duniani, mimi labda kama yuko Canada, nikimuombea msamaha kwa Allah, pengine alimkosea Allah, nikasema ya Rabbi msamehe fulani, ya Rabbi Allahumma ighfir lana, tusamee madhambi yetu, waghfir dhunubina, tusamee madhambi yetu. Kwa hiyo ile dhambi ambayo kaifanya mja yule, Allah akiitizama akasema kweli kainua mkono mja wa Mungu, basi mimi namsamehe fulani. Kuna watu wanapata misukosuko katika maisha kutokana na madhambi. Sawa, madhambi yanakuwa makubwa na mitihani mbalimbali, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anajibu dua kwa sababu tayari tushamtakia msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini an Abi Dardai, na hadithi imepokewa kwa Abi Dardai anna sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min abdin muslim yad'u li akhihi bi dhahri al-ghaibi illa qala al-malik walaka mithli. Anasema Mtume kwamba hakuna mja yoyote Muislamu anapomwombea ndugu yake dua, malaika anakuja hapo hapo anamwambia nawe upate kama hivyo ambavyo wewe unavyopata.
Ukiangalia katika Sahih Muslim utakuta hadithi hii kwamba mtu akiinua mikono akifanya kisomo akikaa kumuombea mtu fulani, akisema baba labda mfano namnuia fulani bin fulani, labda ametoa labda sadaka, namnuia labda mtu fulani bin fulani, labda ana maradhi yake Mungu amuondoshee, namnuia fulani bin fulani labda amepata mitihani mbalimbali, lakini hayupo mbele ya macho, bil ghaibi. Ndio maana Mtume akasema li akhihi bi dhahri ghaibi, ndugu yake hayupo katika maeneo yale, yani hayupo katika nchi ile, bidhahari lghaibi, hayupo katika maeneo yale, illa qala almaliku, isipokuwa malaika anasema wala kamithli, na wewe upate kama kile ulichopata unachoomba wewe. Hasa kama mimi naomba kheri, na yule kheri inampata. Kama mimi naomba Mwenyezi Mungu amfungulie mja yule, na yule kheri inampata biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema da'wat almar'i almuslim li akhihi bi dhahri alghaibi mustajaba inda ra'sihi malakun muwakkilu kullama da'a li akhihi bi khairin qala almaliku almuwakkal bihi amin amin walaka amin. Anasema Mtume kwamba dua ya mtu Muislamu kumuombea ndugu yake asiyekuwepo hujibiwa. Naelekana vizuri? Da'wat almar'i almuslim li akhihi bi dhahri alghaib mustajaba, dua ya kumuombea Muislamu mwenzako, hata kama si Muislamu mwenzako ambaye labda yuko mbali kapata mitihani maradhi, basi inajibiwa. Inda ra'sihi malakun, wakati anasoma dua, basi hapo katika kichwa chake kuna malaika. Yani ukisimama hivi ushamtilia rakaa zako mbili mtu labda kwa mtu fulani, labda mtu fulani bin fulani ana maradhi, labda yuko katika Canada, yuko Uingereza, yuko Holland, yuko Omani, umesali rakaa zako mbili ukatia nia ukasema, ya Rabbi, mimi nasoma kisomo hichi kumfanyia mja huyu, ana matatizo haya, ana mtihani huu amenielekeza, ana matatizo kadhaa, lakini nakuomba Mwenyezi Mungu, unasikia dua namfanyia dua fulani bin fulani, basi anasema mustajaba, dua hiyo itajibiwa. Inda rasi, basi kichwa changu juu atakuja malaika ambaye atakuwa anaitikia amin. Kwa hiyo bila nikisoma dua Allahumma innahu sitrukal jami'u likulli asrari, malaika amin, wa nurikal asrari likulli asrari amin. Kwa hiyo ile amin yule malaika inapokewa mpaka inakufika wewe katika mji ambao upo, katika nchi ambayo upo, katika mgonjwa ambaye yupo mbali kabisa, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hayo ni mambo katika fadhila za kumuomba Allah subhanahu kwa mtu aliyekuwa mbali ambaye atakuwa akiombewa dua katika matatizo ambayo wanayo. Tunajua tuna matatizo mengi katika ulimwengu sasa hivi ametukabili. Kuna watu wana sihar, kuna watu wana uchawi, kuna watu wanafuatiliwa na watu, kuna watu wanahitaji kinga, kuna watu wanahitaji wana mambo chungu nzima katika vichwa vyao, lakini wanahitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee katika mitihani ambayo wanayo. Lakini je, mtihani ule ambao wewe unao au matatizo ambayo wewe unayo, basi je, dua ikijibiwa kwa namna ile ambayo umeisoma, nini kitakutokea katika hali ya maisha? Kuna dalili ambazo mtu unaweza kuona kwamba dalili hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yako imejibiwa. Kuna vitu vitafunguka, kama mali itaongezeka, kama labda ulikuwa una mitihani basi itaondoka, kama ulikuwa labda una matatizo makubwa yatafunguka, sababu ile dua imekufika biidhnillahi tabaraka wa taala. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal yaqulu qad da'awtu rabbi falam yastajibu li. Mmoja wenu huwa anajibiwa dua maadam hajafanya haraka, anasema nimemuomba Mola wangu nami sikujibiwa. Kuna watu wanasema nimemuomba Mola lakini sikujibiwa, lakini lazima uwe na subra na uwe katika mtu ambaye unategemea kwamba ile dua itajibiwa, na dua huwa haiharibiwi, na ndio maana dua nyingi hushindikizwa na sadaka. Mtume asema shindikizeni dua zenu na kujitolea katika mambo ya kheri, shindikizeni dua zenu kufanya mambo mema, shindikizeni dua zenu au maombi yenu kufanya kheri, kwa sababu kuna watu wanasema qad da'awtu rabbi, nimemwomba Mwenyezi Mungu, falam yastajibu li, hakunijibu. Kwa sababu ukiomba dua na hujajibiwa, basi utaendelea kuomba dua, kwa sababu labda kuna tatizo katika lile jambo uliloliomba. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema dua lazima usikate ukoo, usifanye madhambi, lazima uwe mstahamilifu katika ile dua. Na hakuna Muislamu yote aliye juu ya ardhi akawa anamuomba Allah dua yake yote isipokuwa Allah atampa alichoomba. Ndio maana Mtume akasema ma ala al-ardhi muslim, hakuna binadamu yeyote yad'u Allah ta'ala bid'awatin illa atahu Allah, hakuna Muislamu atakayeomba dua isijibiwe Isipokuwa dua haijibiwi tu kwa sababu ya kuna mambo labda wewe umeyafanya au sarafa anhu min as-su'i mithlaha, au labda kuna mabaya yanayolingana na maombi yake. Yani mtu anapokuwa na mabaya, maombi yake huwa hayajibiwi. Na ndio maana mtu mimi nikija kwa sababu shekhe naomba dua, namwambia basi inshallah je, ushafanya khairi, labda uko katika namna gani, labda unafanya mambo gani. Kuna mambo ya khairi ambayo mtu anaweza akayafanya. Tuangalie, kuna mama mmoja ambaye mwaka jana nakumbuka tulikwenda Zanzibar katika kituo fulani cha mayatima. Wale mayatima walikuwa wana mitihani kidogo ya mambo ya chakula. Yule mama akanambia, Shekhe, nimekuona na mimi ni mzaliwa wa Zanzibar, lakini nimeondoka nimekwenda katika nchi za magharibi na matatizo makubwa sana katika mguu wangu. Mguu wangu unaoza, unahisi mguu wangu kama umeambiwa una sukari, sijui unataka kukatwa, lakini shekhe, nimekuona nahitaji nitoe sadaka, nitoe kafara kwa ajili ya mayatima ndani ya Ramadhani, niwashughulikie, nitoe kile ambacho Mwenyezi Mungu ameniwezesha. Sawa, nikamwambia basi insha Allah toa kile ambacho Allah amekuwezesha, toa, fikishia. Sasa sisi ni tunatembea maeneo mbalimbali, tunaona hali za watu, tunakutana na watu ofisini kwetu, wanakuja, mtu anakuelezea shida, ile chakula hana. Yule mama akatoa ile sadaka yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia. Basi angalia, baada ya miezi miwili hali ya yule mama ikaanza kubadilika, kuanzia mfungo mosi na mfungo wa pili akaanza kubadilika, kidonda kikawa kinapoa. Daktari anamuuliza kwa nini kidonda chako kinapoa katika mazingira ambayo sielewi, mazingira ya haraka haraka. Kile kidonda kikaja kupoa baada ya miezi kadhaa, halafu ule mguu karudi katika hali ya kawaida. Akanitumia message akaniambia, Sheikh, naona kuna maajabu yamenitokea, sijawahi kuona katika hali kama hii, kwamba naona mwili wangu unabadilika na hali yangu inarudi. Nini ambacho labda kimefanyika hapa? Nikamwambia huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha sami'u laka dua, amesikia kilio chako na kile ulichokifanya kwa sababu ya yale mambo yako ya kheri, katika kheri ambayo umeifanya, ndo Allah ametimiza kuwalisha wale ndani ya mwezi mmoja. Yani ni kheri kubwa, kwa sababu Allah ameweka mikono katika maradhi yako, na yeye ndo alikupa maradhi akakupa mtihani. Lakini tunajua na kuna wachawi walikuchezea, lakini Allah akasema mimi ndo mwenye maamuzi katika dunia, kwa hiyo naondosha maradhi sababu ulilisha watu ndani ya mwezi mmoja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale mayatima kile chakula kila wakinyanyua tonge kutia katika mdomo wao, riksi yao ya kufungua ndani ya Ramadhani, basi Mwenyezi Mungu akasema mimi nakusamehe madhambi yako na kuondosha mitihani yako na hayo maradhi mimi ndo nimeyaweka, basi na kuonesha jinsi gani kidonda chako kitakavyokauka. Mpaka leo inshallah yule mama amekuwa mzima. Kwa sababu gani? Yustajabu lahu alayhi, kwamba alimuomba Allah, wasarfu anhu min as-su'i mithlaha, na akajikinga na mabalaa, watasaddaqu bihadhihi al'azmi, na akatoa sadaka kwa sababu ya yale maradhi. Yani tupendelee sana kutoa sadaka juu ya maradhi yetu, tupendelee sana kusaidia katika mambo ya kheri juu ya mitihani ambayo tunayo, ili mradi tuweze kujibiwa dua. Na hasa sisi ambao tuko katika miji mbalimbali, tuko maeneo ya mbali, basi kipindi kama hichi na wasihi sana tufanye sadaka kwa wingi, ili mradi tuweze kuwasaidia wale watu ambao hawana uwezo wa kufunga ndani ya Ramadhani, na tumebakisha 2 weeks, wiki mbili tu, kwa sababu ya la ilaha illallah Muhammad sallallahu, watu wanaingia katika somo. Na kama tunavyojua baadhi ya watu wanapandisha vitu Ramadhani bei, kwa maana kipindi hichi mtu unanunua kabisa unawekea ndani kwa ajili ya Allah, ili mradi wafanyabiashara baadhi yao wasiojua umuhimu wa Ramadhani wanafanya hilo. Lakini wewe ambaye una matatizo, basi ni nafasi yako na kipindi chako cha kufanya kheri kabla wiki mbili hizi hazijesha, ili mradi yule akiingia ndani ya Ramadhani ameingia na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba anakuwa hana tatizo lolote biidhnillah tabaraka taala. Kwa hiyo mtu huyu ambaye ameombewa dua au amefanywa dua, hizi ndo bishara ambazo zinaweza kumtokea katika hali yake ya maisha, na katika maisha yake ataona kuna mabadiliko makubwa ambayo mabadiliko yale yataweza kuwa ni wakati wa kuweza kujibiwa dua. Lakini kuna nyakati ambazo mtu ataomba dua na Mwenyezi Mungu ataweza kujibu hilo dua, tunaita saatul ijaba, nyakati za kujibiwa dua. Kwa mfano wakati wa adhana, sawa wakati wa adhana pale, sawa watu kama nilivyosema ukisimama Arafa, maeneo ya pale Mina, kuna Safa na Marwa, wakati wa Ijumaa pale kuna saa, katika Ijumaa kuna saa maalum. Mtume anasema wa fihi saa la yuwaffiqu abdul mu'min yas'alu Allah azza wa jalla shay'un illa a'tahu iya. Siku ya Ijumaa kuna saa moja ambayo mtu akiwafiki kuomba dua basi dua yake hujibiwa haraka. Saa gani? Mtume tu anasema katika riwaya nyingine, faltamisuha akhiru saa baada salati al-asr, itafuteni hiyo saa ya al-asri, yani baada ya asiri pale unaweza kukaa msikitini mpaka magharibi ukaitafuta hiyo saa, huenda ukabahatika katika kukumana hiyo saa.
Na kuna usiku wa Lailatul Qadr ambao unakuja baadaye. Usiku ule ukipata ubahatika kuomba dua pale, basi wallahi alazim, basi Mungu anaweza kujibu maombi yako. Na kuna saa nyingine za saatul ijaba ambazo sitakuwa na muda kuzielezea hapa. Usiku saa 8 pale watu wamelala, watu wanamelala, Mungu anajaribu, inna Allaha rabbuna yanzilu ila samaa dunya. Mwenyezi Mungu ukifika usiku anashuka katika ulimwengu. Kuna yani katika ulimwengu huu kuna nafasi fulani anakuja kwa uwezo wake. Maana nikisema anashuka utakuja kusema Mungu ana maana Mungu ni binadamu. Yani kuna uwezo wake fulani ambao Allah anajua yeye mwenyewe. Unashuka ikifika usiku ule wa saa 8 saa 9 pale, alafu anasema man yad'uni astajibu lahu, nani ambaye ananiomba mimi nimpe. Kwa hiyo watu wamelala wanakoroma, lakini wewe ukiinuka pale upo katika swala ya tahajjud, unaswali kumwomba Mwenyezi Mungu, basi dua ile inaweza kujibiwa. Na ndio maana jana nakumbuka nilifanya dua ile kumwombea mtu fulani ambaye mtu huyu amefanya kheri ya sadaka fulani kwa sababu ya watu fulani. Sitaki nitaje mtu jina wala nani wala kuchukua kamera, sipendi na haitakiwi. Unapotoa sadaka labda kamera na mambo mengine, hiyo katika Uislamu hamna. Mtu katoa kwa imani, basi katoa kwa imani. Ndio maana Mtume akasema wa rajulun, watu watakaofukiwa watakaopata kivuli siku ya Kiyama ni watu wa aina saba. Lakini watu wale wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mtu atakayetoa sadaka yule ambaye ameficha kwa mkono wake wa kulia hata asijue kilichotoka mkono wake wa kushoto, na sadaka inafichwa. Lakini kuna watu leo wanakwenda sehemu kuchukua kutoa sadaka, anakwenda na makamera na vitu vya aina mbalimbali. Ule ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu atunusuru katika ile. Kwa hiyo hasa lazima itajibiwa ile dua katika hali ile, kwa sababu ni hali ambayo ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jambo ile. Lakini kala alhukamai, wakasema watu wa huku, an yakuna abdun mutasabbia, lakini mtu ili ajibiwe dua awe mja ambaye mutasabbihan lillahi, mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio sisemi kwamba labda mashekhe hawamsabihi Allah ndio maana dua hazijibiwi, lakini hizi nakupa 10 commandment ni zile wanasema hukumu za kuweza dua kujibiwa haraka. Mutasabbihan lillahi ahlal ilmi, lakini vile vile awe ni mtu wa elimu, kwa sababu dua zinahitaji elimu, sio dua tu kama unasoma. Dua zinahitaji elimu, zinahitaji maarifa, zinahitaji mtu ajue dua gani inafaa muda gani, dua hii imezungumzwa kwenye Qur'ani inafaa vipi, dua hii Mtume alisoma wakati gani, dua hii labda dua katika Qur'ani kuna dua hizi katika Qur'ani ahlal ilmi, watu ambao wana elimu, watu ambao wamesoma, watu ambao wanajua elimu. Al-awwal dua ibada, dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu ni mja wake. Huwa an yakuna qa'iman bi amri llah, dua hii inakuwa ni amri ya Allah, yani mja wewe mwenyewe tu kusimama katika ibada zako za swala, ibada zako za somu ukaomba, ibada zako za kawaida ukaomba, ibada ya Mwenyezi Mungu. Lianna alqa'im bi amri llah kasalati, kama nilivyosema, kama swala wa saumu na saumu, wal maska yuridu bidhalika tawajjahu ila Allah, sababu unatawaji kwa Allah, sababu amekuwekea sheria kwamba lazima ufanye haya mambo. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba jini na binadamu isipokuwa afanye nini? Ibada. Kwa hiyo kuna dua za wajibu katika ibada. Kama kwenye somu, kama kwenye swala, kama kwenye zaka, kama kwenye, kuna vile vitu maalum. Kwa hiyo lakini athani, dua ya pili, masalati wahabu yanfaa talbu dafi ma yadhuru, ni kuomba sasa wewe mwenyewe binafsi kama umepata mtihani, umepata madhara. Kuna watu wanapata madhara kama uchawi, labda chale tochi, kuchorwa, yale madhara maalum. Yajuzu sarfu li ghairi llah, kwamba kwa nini umepata madhara yale ya kichawi, kwa vile amekuja kichawi chawi ukaenda kumuomba siye kwa Allah. Kwa nini we hivyo? Kwa nini utafute mganga? Kwa nini utafute mshirikina? Kwa nini utafute mtu ambaye hajui mambo ya dua? Kwa nini utafute mtu ambaye hajui kukuombea? Labda tasalla bihi sabab, kwamba hii ndio sababu kwamba Allah hayupo min dunillah, ukamtafuta siye kwa Allah, ayi sawa Allah, Mungu hayupo? Hapana. Wama yanfa'uka wala yadhuruka, Allah sema hakitakunufaisha hicho unachokitegemea wala hakitokudhuru. Yani kuomba mzimu, kwenda kuomba sijui nini unaita, kwenda kuomba labda karo la karo labda likawa karo lile linatoa sauti, kwenda kuomba mti. Hapana, lazima umuombe Allah peke yake, ndo dua inajibiwa. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, tunasisitiza kwamba mtu akitaka kufanyiwa dua katika maeneo yoyote, dua inamfika, na kama mtu labda ana madhara yamemfika, basi amtegemee Allah. Kuna saa za kujibiwa dua Tutakufanyia sisi, na kuna wakati wa kujibiwa dua, na tutakwambia kuna mambo ya kheri uyatangulize kama Allah amekupa uwezo kwa kadari ya uwezo wako, kama wanavyofanya wengine, ili mradi tuweze kukufanikisha katika jambo hili biidhnillahi tabaraka wa taala. Nimeeleza umuhimu wa dua na mtu kufanyiwa dua akiwa mbali na kumtegemea Allah katika dua. Kwa hiyo watu wote walifanya jambo hili, na tunasisitiza kwamba ni wakati wa kufanya khairati. Tumebakisha kama wiki 2 tu tunaingia katika Ramadhani. Watu wote ambao wanataka kufanya khairati inshallah watatafuta biidhnillahi tabaraka wa taala. Napatikana Vikindu biidhnillahi. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.